E bana, mambo yanazidi kuwa moto kabisa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ujumbe ambao ameandika kupitia kurasa wake wa Instagram Sallam SK, mmoja meneja ambaye amekuwa akishughulika na vitu vingi pale Wasafi, na tunafahamu kabisa kwamba meneja huyo amekuwa na tofauti za ndani na msanii Harmonize ambaye pia alikuwa ni mmoja msanii ambaye anamilikiwa na rebo hiyo ya Wasafi ambayo Sallam SK anasimama kama manager wa Diamond Platnumz. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea, lakini pia wiki hii imeanza, tunamaanisha tarehe 14 kulikuwa ile siku ya wapendanao, ilikuwa imekuja kwa tofauti kwa msanii Rayvanny ambaye ni mmoja ya msanii ambaye anaongozwa na rebo ya WCB, na Sallam SK ni mmoja ya manager ambaye yuko pale Wasafi. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kutokana na zile video na maneno mengi kutoka kwenye familia. Tunaona maneno mengi kuhusiana na wale wote ambao wamehusika kwenye hiyo issue mzima ya Paula pamoja na Rayvanny, na baadaye tunaambiwa kwamba issue imeisha, lakini pia Rayvanny aliwekwa ndani kwa masaa kadhaa, lakini baadaye wakaingia kwenye kikao kizito kati ya rebo mzima WCB ambao ni wazazi ama walezi wa Rayvanny ambao wanamsimamia kimuziki, lakini pia vitu vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea kuhusiana na Rayvanny basi wao ndo wanasimamia, sio? Lakini pia upande wa Kajala pia alisimama kama mzazi wa Paula ambaye ni mama yake mzazi. So kulikuwa na kikao hiko na baadaye tukafahamishwa tu kwamba tayari wameshamaliza kutokana na video ambayo aliposti Rayvanny yuko na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Sasa baada ya story hiyo kuonekana kufikia muafaka, kumekuwa na story nyingine ambayo leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Sallam SK ameweza kumposti panya, yani huyu panya ambaye tunafahamu wa ndani ambaye anakuwa anakula vitu na nini. Akaandika ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka hivi: kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzake awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mkononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba msamaha ama anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika hili msanii mwenzie apate matatizo. Ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora, uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Sasa hapa kumekuwa na vitu vingi ambavyo amechanganya. Tukizungumzia swala la Rayvanny kuwekwa ndani, tuliambiwa kwamba alishikiliwa na polisi kutokana na issue hiyo ya Paula, lakini pia Harmonize aliweza kuposti posti yake ambayo ilikuwa na ujumbe mrefu, alimposti Rayvanny na kama kutoa ushauri na kuonyesha hisia zake kwamba kile kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake yeye hajafurahishwa, lakini pia ukiangalia kwamba Rayvanny pia ni mshikaji wake, sababu alishawahi kuwa kwenye rebo moja, kwa hiyo ni kama ndugu yake, lakini kutokana na hizi tofauti za Harmonize kutoka pale Wasafi kuna ukaribu fulani umepungua, na ukiangalia hizi bifu bifu na nini ndio kitu ambacho inasababisha labda wasionekane kuwa pamoja, lakini ni ndugu yake in short, kwa sababu wametoka kwenye ukoo mmoja wa muziki, yani kwenye kiini cha muziki ambacho kila mtu amepitia, kwamba Rayvanny sasa hivi yupo pale Wasafi, lakini Harmonize ametoka tu. So kuna mambo mengi ambayo aliandika kwenye hiyo posti, lakini Sallam SK ambaye ni meneja pale Wasafi amemjibu Harmonize na amefunguka kitu kingine hapa kwenye hii caption yake, ambapo amesema kwamba maombi yake apeleke hospitali kurekebisha ama kuboresha kizazi chake ili aweze kupata mtoto, sio mtoto wa kukodi. Inamaanisha kwamba yule Zuu atakuwa amekodi. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba inawezekana kweli ama si kweli, kwa sababu hizi ni bifu. Kwa hiyo kila mtu anatafuta kumharibia mwenzake kwa namna yoyote, yani kutaka mwenzie kumpa wakati mgumu kwa staili yoyote. Unajua kama utani fulani, yani bifu inakuwa kama utani, kuangalia udhaifu wa mwenzio na kumweka wakati mgumu, kwamba unamsema kiasi kwamba aishiwe nguvu, kwa hiyo unampotezea muda wakati nyie mnafanya mambo mengine. Kwa hiyo hii issue ambayo amefunguka Sallam SK kwenye hii posti, inawezekana vipi Harmonize aweze kumkodi mtoto, lakini pia kwa nini ameweza kufungua kitu kama hiki? Kwa sababu ni kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba kizazi bwana ni kitu cha msingi sana, kwamba hauwezi kumchukua mtoto wa mtu bwana ukamlea na nini, na vile ambavyo tunaona kama Harmonize anavyotamba naye yule mtoto. Lakini pia hapa hapa tunaweza kupata majibu kabisa kwamba yule mtoto ni Harmonize ama sio Harmonize, kwa sababu wiki mbili ambazo zimepita tuliona posti ya mama wa mtoto yule Zuu aliweza kuposti na kusema kwamba Harmonize anamchukua mtoto bila Kumchukua mlezi wa mtoto, kwa maana kwamba Harmonize labda angemchukua dada wa kazi akawa karibu na Zuu, na kitu ambacho tulikuwa tunakiona pale ni kwamba yule mtoto bana alikuwa haonekani akicheka, swala ambalo pia watu wengi walikuwa wakijiuliza kumbe yule mtoto kwamba hajamzoea Harmonize sana. Sasa ukiangalia hapa kwenye hii posti ya Sallam SK na maneno ya mzazi wa yule mtoto, utaona ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kama Harmonize asingekuwa baba mzazi wa yule mtoto, basi mama huyu angesema ukweli, kwa sababu angekuwa anampa wakati mgumu mtoto wake, kwa sababu mtoto anapata shida. Akasema pia kwenye ile caption ya mama mtoto alisema kwamba Zuu anaumwa, na ile safari ya Mwanza ambayo Harmonize pia alienda naye yule mtoto, mtoto alikuwa na dawa, lakini baada ya kurudi dawa mtoto alikuwa amerudi nazo zile dawa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba dawa zile hazikutumika. Kwa hiyo kama mzazi angekuwa amekodiwa yule mtoto, basi angeweza kufunguka yote kwamba kama alikula pesa basi angerudisha, kwa sababu mtoto kama hivyo anakuwa anaumia, anaumwa, apewi dawa, alafu ukiangalia kwamba yule mtoto na baba yake, huyo baba tena anaweza kukubali kwamba mtoto wake apate shida kiasi hiko, lakini pia mama mzazi atakubali mtoto wake aweze kupata shida kiasi hicho. Ukiwa unajiuliza sana kwenye hii issue, unaona kabisa kwamba ni bifu zao tu za kutaka kuharibiana, kwamba watu waamini kwamba Harmonize sio mtoto wake, labda watu waamini kwamba Harmonize ana uwezo wa kuweka mimba na nini. Kila mtu atakuwa akimwongelea vibaya Harmonize. Kwa hiyo nahisi ni kitu ambacho kila mtu anakuwa anataka kumharibia mwenzake. Siku jana Harmonize alikuwa kwenye Empire pale EFM, kila mtu alikuwa akisikiliza, aliona kila kitu ambacho alikifunguka Harmonize. Akasema kwamba ile post yake ambayo aliweza kumposti Rayvanny alikuwa akishow love tu kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa naye pale kwenye lebo ya WCB. Nafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa ni mmoja ya msanii ambaye alikuwa akiwakilisha vizuri pale Wasafi, lakini pia Rayvanny amebaki pale Wasafi. Kwa hiyo ni kama ndugu yake alikuwa akitoa ushauri kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wakapokea tofauti na kile ambacho alikuwa akimaanisha Harmonize, lakini pia lebo ya WCB pia wakaamini kabisa kwamba labda Harmonize ni mnafiki, anataka kuleta unafiki kwenye issue hiyo, lakini Harmonize alisema kwamba yeye alifanya tu kwa mapenzi. Na Harmonize alionekana kwenye clip fulani yuko polisi na Kajala, inamaanisha kwamba alimsindikiza Kajala, lakini watu wametafsiri vibaya, pamoja na lebo ya WCB pamoja na huyu meneja Sallam SK, kwa sababu Salamu amesema kwamba Harmonize alikuwa akikesha pale polisi. Mimi naweza nikasema kwamba Harmonize alikuwa anakesha kwa sababu ya Kajala, kwa sababu ni mpenzi wake. Kwa hiyo huwezi kwenda ndani, huwezi kwenda nyumbani ukalala alafu mpenzi wako yuko polisi anahangaikia issue ya mwanae. Kwa hiyo utakuwa una au mthamini, lakini pia utakuwa umthamini au thamini kizazi chake pia, kwa sababu ni mpenzi wako. Kwa hiyo kwa chochote ambacho atapitia lazima umsaidie, kwa sababu tulipewa taarifa pia kwamba Kajala alikuwa kwenye hali mbaya baada ya kuona zile video zinavuja, baada ya kuonekana mtoto wake anaongelewa vibaya. Kwa hiyo alikuwa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo Harmonize kama mpenzi wake hakuwa tayari kabisa kwamba mpenzi wake awe anaongelewa vibaya kwenye mitandao ya kijamii, awe kwenye wakati mgumu, alafu yeye abaki nyuma kwa sababu ya watu fulani watamuonaje. So Harmonize akabidi afanye kitu kimoja kwamba amposti Rayvanny, lakini huku anampoza mpenzi wake pia awe kwenye wakati mzuri. So hizo ni story ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa upande wako niachie comment kwa hiki ambacho amekizungumza Sallam SK.